Usiku wa kuamkia leo, polisi nchini Ufaransa wamelazimika kutumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya mashabiki wa soka baada ya matokeo ya fainali za Kombe la Dunia 2022 kumalizika. Ulikuwa usiku mchungu kwa Wafaransa baada ya timu yao ya taifa kufungwa na Argentina na kunyang'anywa tonge mdomoni kwa njia ya penalty baada ya kupambana kwa dakika 120. Maelfu ya mashabiki walianza kufanya fujo mitaani huku wengine wakitoka majumbani mwao na kuongeza vurugu kwenye miji na maeneo mbalimbali nchini humo. Mashabiki hao walikuwa wakirusha mawe na uchafu kwenye magari huku wengine wakiwasha moto mapipa ya uchafu na wengine wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Hii ni kwa sababu waliaminisha taifa zima la Ufaransa kwamba watatwaa kombe hilo. Fujo kubwa zaidi zinaripotiwa kutokea jijini Paris, Nice na Lyon, na watu kadhaa wamekamatwa kuhusiana na vurugu hizo. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Da
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
Ne L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z